Kabisa Paul Kagame. Paul Kagame alizaliwa mwaka 1957 Oktoba 23 katika nchi ya Rwanda, ambapo hapo zamani ilijulikana kama Rwanda Urundi. Bwana Deogratias Rutagambwa na Austeria Rutagambwa walizaa mtoto chuma cha pua kabisa ambaye baadaye alikuja kuwa rais wa nchi. Huyu si mwingine ni Paul Kagame. Baba yake Paul Kagame alikuwa na undugu na malkia wa mwisho alikuwa akitawala nchi ya Rwanda katika zama zile za utawala wa kifalme chini ya kabila la Watusi, na mama yake alikuwa na undugu na mfalme Mutara wa tatu. Mapema baada ya kuzaliwa Paul Kagame, yalizuka mapigano makali kabisa ya kikabila ambayo aliangusha utawala wa Kitusi na nchi ikaingia mikononi mwa Wahutu. Wahutu wakatunga sheria kali kabisa na kufanya njama za kuwafutilia mbali kabisa Watusi. Familia ya Paul Kagame wakakimbia nchi na kukimbilia nchini Uganda, ambapo Watusi wengi walikimbia, kuambia walikotola mpaka miguu ikageuka ikawa na mbariga. Katika maisha yake yote Paul Kagame alikuwa na kulelewa katika kambi ya wakimbizi. Akasoma shule ya Ruengoro, baadaye akaenda Ntare, lakini ilipofika miaka ya 70 alifanya vibaya kabisa baada ya kumpoteza baba yake, akaamua kuachana na shule. Yeye akajiunga na vikundi vya kijeshi ambavyo vilijulikana kama Inyenzi, yani Funza. Nakwambia vikundi hivi vya Inyenzi vilikuwa vimekita ngome katika maeneo ya Uganda na walikuwa wakifanya harakati mbalimbali kwenda kupigana kuikomboa nchi ya Rwanda ili kuwaangusha Wahutu. Vikundi hivi vya kijeshi ambavyo vilijulikana kama Inyenzi vilikuwa ni vikundi ambavyo viliundwa na Wanyarwanda ambao walikuwa na asili ya Kitusi, ambao walikuwa wakipigania uhuru wao kutoka uhamishoni nchini Uganda. Katika kipindi hicho Paul Kagame alikuwa amepata rafiki mkubwa sana katika maisha yake ambaye walipendana kweli kweli. Huyu si mwingine, alijulikana kama Fred Gisa Rwigema, ambaye Wanyarwanda wengi wanamuenzi na kumuona kama Che Guevara wa nchi yao. Fred Gisa Rwigema, baada ya muda kupita, Paul Kagame akaja kupata pigo kubwa kabisa baada ya Fred Gisa Rwigema kuondoka na kuelekea kusikojulikana. Fredi alichukuliwa kwa siri kabisa na maafisa ya kijeshi ambao walikuwa na muunga mkono Milton Obote, ambao walikuwa wamekita ngome yao katika nchi ya Tanzania. Nakwambia makamanda hao wa kijeshi walikuwa wamekita ngome yao katika nchi ya Tanzania na wakipata mafunzo mbalimbali ya kijeshi, ambapo mpango huu ulikuwa ukiratibiwa na mkereketo mkuu kabisa ambaye alikuwa ni Yoweri Kaguta Museveni. Yoweri Kaguta Museveni alimwagiza ndugu yake ambaye kwa sasa ni jenerali wa jeshi anaitwa Salim Saleh kwenda moja kwa moja Uganda kutafuta vijana ambao wangeweza kumsaidia kupata nguvu ili kumtoa nduli Idi Amin Dada. Basi moja kwa moja Jenerali Salim Saleh akaanza safari kuelekea Uganda, akamchukua Fred Gisa Rwigema kimya kimya kurudi Tanzania ili aweze kupata mafunzo na kuongeza nguvu katika kundi lao. Basi moja kwa moja Fred Gisa Rwigema akawa amepatikana akajiunga na FRONASA, yani Front for National Salvation, ambayo ilikuwa chini ya Yoweri Kaguta Museveni. Nakwambia mafunzo ya kijeshi yalipoendelea, Fred baada ya kuwa amepata mafunzo na ameiva moja kwa moja kabisa, alitoa pendekezo la kwenda kumchukua Paul Kagame ambaye yeye aliamini kabisa kutokana na IQ ya juu kuhusu masuala ya kijeshi na wepesi wake wa kuchanganua mambo, basi angeweza kuisaidia FRONASA. Fredi akapewa nauli akarudi Uganda ili kwenda kumshawishi Paul Kagame ambaye bila yana aliamua kuja kujiunga na Fredi, kisha wakarudi Tanzania ambapo walipikwa vizuri kabisa, wakajengeka, wakawa imara. Wakati wa vita vya Kagera tarehe 30 Oktoba mwaka 1978 mpaka tarehe 11 Aprili mwaka 1979, kundi la Paul Kagame ambalo waliingia nchini Uganda kama pelelezi walisaidia pakubwa kabisa kupatikana taarifa za kiintelijensia ambazo walizipenyeza moja kwa moja katika kitengo cha idara ya upelelezi SMI, na kuambia Nduli Idi Amin Dada alikipata pata cha mtema kuni, alitandikwa na majeshi ya Tanzania, akajuta kwa nini alianzisha chokochoko na kuivamia ardhi ya Tanzania. Baada ya Tanzania kuwa imekomboa nchi ya Uganda kutoka mikononi mwa Nduli Idi Amin Dada, sasa nchi ikashikwa na bwana mmoja ambaye anaitwa Yusuf Kilondo Lule. Yusuf Kilondo Lule katika kundi la FRONASA, naye kaamua kumuondoa, akawekwa bwana mmoja anaitwa Godfrey Kongwa Binaisa. Binaisa naye pia mambo ya kumwendea vizuri, kundi la FRONASA wakaamua kumchagua mtu ambaye anaitwa Paul Mwanga. Paul Mwanga naye kadhalika pia, kutokana na malumbano katika kikundi chao, nchi akakabidhiwa Apollo Milton Obote. Milton Obote naye pia mambo vile vile akamwendea kombo baada ya kikundi cha FRONASA kuamua kumfurusha kutokana na kuendeleza mambo yake ya ukabila katika jeshi na katika nchi ya Uganda. Baada ya Apollo Milton Obote, Tito Okello Lutwa ndiye akashika nchi. Lakini katika kipindi cha General Tito Okello, makundi yote haya ukijumlisha lile la Front for National Salvation FRONASA pamoja na Uganda National Liberation Army, wanajeshi ambao walipigana kuleta ukombozi kumuondoa Nduli Idi Amin Dada, pamoja na hili kundi la National Resistance Army, kulikuwa kuna msuguano mkubwa kabisa kabisa. Lakini Museveni katika kipindi chote alichokuwa msituni alifanikisha kushinda na kumuondoa General Tito Okello, hivyo Akaibukia Ikulu. Yoweri Kaguta Museveni, baada ya kuwa ameshika hatamu kama rais wa nchi, kaamua kumchagua rafiki yake Paul Kagame, akampa cheo cha Chief of Intelligence, yani mkuu wa idara ya usalama taifa katika nchi ya Uganda. Kwa upande wa pili na kuambia Fred Gisa Rwigema naye akala shavu akachaguliwa kuwa naibu waziri wizara ya ulinzi. Fred ambaye ndiye founder of Rwanda Patriotic Front, na kuambia alikula cheo hicho na akitumikia barabara. Lakini pamoja na kwamba Fred Gisa Rwigema pamoja na Paul Kagame walipewa vyeo vikubwa katika nchi ya Uganda, lakini mawazo yao kabisa ya kuwepo katika nchi ya Uganda. Wao muda wote mawazo yao ilikuwa ni kurudi katika nchi ya Rwanda ili kuweza kupambana na rais wa Rwanda kipindi hicho ambaye alikuwa anajulikana Juvenal Habyarimana, ili kuweza kuwakomboa Watusi ambao walikuwa wanahangaika kutokana na manyanyaso ambao walikuwa wanafanyiwa na Hutu katika nchi ya Rwanda. Lakini lazima ifahamike na kuambia kipindi hicho Paul Kagame pamoja na rafiki yake Gisa Rwigema walikuwa wanaangaliana kwa macho mawili, kila mmoja anataka awe rais. Ilitokea nafasi ya kwenda kusoma huko nchini Marekani katika chuo cha kivita. Fred Gisa Rwigema akapata nafasi, lakini akakataa, akaamua kumtupia Paul Kagame ili aweze kubaki Uganda na kuendelea na harakati zake. Kagame akiwa masomoni nchini Marekani, huku nyuma Fred Gisa Rwigema akawa ameanzisha mashambulizi kuivamia Uganda. Kwa bahati mbaya, katika mazingira tatanishi, Fred akafariki kwa kupigwa risasi. Kagame aliposikia habari hizi akarudi haraka haraka na kushika nafasi ya Fred Gisa Rwigema. Mashambulizi ya kumtoa Rais Juvenal Habyarimana wa Rwanda yakazidi kusonga mbele. Sasa kikundi cha RPF, kikundi cha kijeshi, kikawa chini ya Paul Kagame. Kutokana na mizozo na migogoro pamoja na vita ambavyo vilikuwa vinaendelea baina ya kikundi cha RPF pamoja na serikali ya Rwanda, na kuambia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na kibarua kizito kabisa katika kuwasuluhisha watu hawa. Mwaka 1994 baada ya rais wa Rwanda Juvenal Habyarimana kutunguliwa kwenye ndege akitokea Arusha kwenye mazungumzo ya amani, viliibuka vita. Wahutu wakadai kuwa Watutsi ndio walifanya njama ya kutungua ndege ya Juvenal Habyarimana. Nakwambia ndugu zangu wapenzi watazamaji pamoja na wasikilizaji, mwaka 1994 kukaibuka vita mbaya kabisa, vita vya kimbali, na katika siku 100 tu takribani watu 800,000 waliweza kuuawa. Lakini kumbukwe, wakati wa vita vya kimbali ikiendelea, RPF ya Kagame ilikuwa imekwisha penyeza askari takribani 4,000 ambao walikuwa wameshaingia ndani ya nchi ya Rwanda, ambao walitwangana na jeshi la Rwanda kisawasawa, na takriban raia milioni 2 walihama nchi na kukimbilia Tanzania, Burundi pamoja na Kongo. Mauaji yalifanyika, Wahutu na Watusi waliuana kinyama kabisa, na kuambia baba alikuwa anamgeuka mwana na mwana pia alikuwa anamgeuka baba. Walikatana mapanga na waliuliwa vibaya kabisa, huku Mbelgiji kipindi hicho akiwa anatazama na kuangalia yanayoendelea, wakati yeye ndiye alikuwa na jukumu la ulinzi wa amani chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa. Baada ya kuwa mapatano yameendelea ili kuweza kuleta amani katika nchi ya Rwanda, na kuambia akapitishwa bwana mmoja anaitwa Pasteur Bizimungu. Huyu yeye alikuwa ni Muhutu, lakini katika kupitishwa kwake Paul Kagame naye akaamuliwa kwamba atakuwa ni makamu wa rais na waziri wa ulinzi. Katika kipindi hicho Kagame alionekana kuwa na nguvu kabisa na ushawishi katika nchi ya Rwanda, na watu wengi walizani kwamba endapo kama Kagame atashika nchi basi huenda mambo yakatulia na akawa mswano. Ilipofika mwaka 2000 bunge la Rwanda likaridhia kumpitisha Paul Kagame kuwa rais wa nchi. Kwa hiyo kutoka mwaka 2000 mpaka leo, nakwambia kidume huyu chuma cha pua Rais Paul Kagame, yeye ndio anaongoza nchi ya Rwanda akiwa rais na amiri jeshi wa majeshi ya Rwanda. Nakwambia ndugu yangu msikilizaji pamoja na mtazamaji, Kagame katika kipindi cha utawala wake nchini Rwanda amefanya mambo mbalimbali. Huenda amefanya mabaya, lakini mimi leo hii ningependa kugusia mambo mazuri kabisa ambayo ameyafanyia katika nchi ya Rwanda. Kagame amejenga nchi na ameleta maendeleo makubwa sana katika nchi ya Rwanda. Mbali na mazuri yote, lakini pia walimwengu hawakosi kutia neno kuhusiana na bwana huyu Paul Kagame. Wengi husema Paul Kagame ndiye anayefadhili kikundi cha waasi nchini Kongo, hasa kundi la M23 pamoja na ADF NALU.
Previously excluded from the violence from a number of armed groups.
Makundi haya inasemekana anapola mali nchini Kongo na kupeleka katika nchi ya Rwanda, lakini Paul Kagame amekuwa siku zote akikataa shutuma hizi.
Rwanda has often justified its use of exclusive saying it must protect vulnerable people and Tutsis and its own borders from the Hutu-dominated FDLR rebels.
Huu ndio mwisho wa makala hii nzuri kabisa inayomhusu rais wa Rwanda Paul Kagame.